A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyidina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twendeni tukajifunze sura maalumu zenye uwezo wa kutatua shida zako zote katika maisha yako. Hizi ni sura maalumu zenye kutatua shida zako zote. Tunakwenda kujifunza leo. Lakini sura zenyewe ni ngapi? Ni sura tatu tu. Sura tatu zenye kutatua matatizo yako yote. Ila nikuombeni radhi kidogo, leo mnaniona niko tofauti kidogo. Ni kwa sababu nimekuja kimavazi ya tofauti na mlivyonizoea. Na hii ni kwa sababu tu nilipata mwaliko katika semina, na ni katika semina zetu zile za masuala ya, haina haja ya kusema ni semina gani lakini ni semina ambayo inamlazimu kila mjumbe anayefika pale ni lazima afike akiwa amevaa suti nyeusi, apendeze maana yake. Sasa alhamdulillah, na mimi naamini kabisa leo wallahi, hata nikijitazama namna hii najiona kabisa kwamba leo nimedamshi. Sasa wewe labda kama utakuwa una hasadi zako tu na macho yako mabaya useme sijapendeza, utajua mwenyewe. Lakini mwenzako mimi najiona nimependeza. Wallahi nimependeza. Kila mtu ananiambia umependeza ustadhi. Alafu bahati mbaya sana sijavaa kofia. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia ustadhi, ukivaga kofia ile unakuwaga kama mzee. Yaani leo sasa ndo umerudi katika ule ujana wako. Nikamwambia shika adabu yako. Ukivaa kofia ndo unadumisha zile mila za Kiislamu na kanzu. Lakini pia vile vile kofia na kanzu sio Uislamu. Attaqwa hahuna, cha Mungu sio kofia na kanzu. Ila kofia na kanzu ni vazi lenye kukutambulisha kwamba wewe ni nani. Sasa walillahi alhamdu, leo sijavaa hivyo vitu, unaweza ukanistaajabu kidogo, ukaona shehe vipi leo mbona kaja kiwaziri, kibunge bunge, kimwanasheria mwanasheria. Mimi huko kote simo, bali nilikwenda tu katika semina zetu za kikawaida ambazo lazima tuvae hivi, nami nilivaa hivi. Kwa hiyo hebu weka comment yako uniambie nimependeza au sijapendeza. Kama sijapendeza sema, usione aibu. Wallahi niambie ukweli, kama sijapendeza niambie, kama nimependeza niambie. Inshallah siku moja moja tuna damshi kidogo, alhamdulillah. Naam. Eti wewe ukivaa kofia unakuwa kama mzee. Hapa saizi nimekutana na wewe umerudi katika ule ujana wako. Kwa hiyo unanionaga mimi narudi katika ujana wangu vipi? Kwani mimi mzee? Mimi sio mzee. Na umri wa miaka 30 na hifadhi ni siri yangu, sisemi. Hebu twende moja kwa moja katika darasa letu la leo. Tumesema tunakwenda kuzungumzia sura tatu zenye uwezo wa kutatua shida zako zote. Sura tatu zenye kutatua shida zako zote. Sura ya kwanza ni Washamsi wa dhuhaha walqamari idha talaha, mpaka mwisho. Washamsi wa dhuhaha. Sura ya pili ni wallaili idha yaghsha wannahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha Inna sa'yakum la shatta, mpaka mwisho wa sura hii. Hiyo ni sura ya pili. Sura ya tatu ni Suratu Tini, watini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, mpaka mwisho wa Suratu Tini. Hizi ni sura tatu maalum ambazo ukizitumia wallahi zitakufungulia maisha yako na zitafungua matatizo yako yote yanayokusibu. Lakini sura hizi utazisoma kwa muda wa siku, kwa siku nzima, kwa muda wa siku nzima utazisoma kwa wakati wake. Nisikilize kwa umakini namna zinavyosomwa. Sura hizi utazisoma kwa wakati maalum. Mfano, ukimaliza kuswali swalatu subhi, utaisoma sura hii washamsi wa dhuhaha, utaisoma mara 21. Utaisoma suratu wallaili mara 21, na pia utasoma watini mara 21. Hiyo umetoka kuswali swalatu subhi. Kisha utaruka utakwenda baada ya kumaliza kuswali swalatul isha, utaruka hizi zote, utakwenda katika swala ya isha. Baada ya kumaliza kuswali swala ya isha, pia utasoma washamsi mara 21, walaili mara 21 na watini mara 21. Sasa basi, baada ya kumaliza kusoma, kila utakapokuwa unamaliza kusoma, maana yake ukisoma ile swalatu subhi, alafu ukimaliza kuisoma ile suratu Tini ya mwisho, utaunganisha na dua hii, utasema Allahumma ja'alli farajan wa makhrajan min amri. Hiyo ndiyo dua utakayokwenda kuisoma baada ya kumaliza kuzisoma hizo sura. Utasoma dua hii. Sasa basi, na wakati unasoma dua hii, naomba tuelewane vizuri. Wakati unakwenda kuisoma dua hii, hakikisha kwamba hii dua utakuwa umeisoma asubuhi, umeanza na unaisoma dua hii, alafu usiku wakati wa kulala utaisoma tena dua hii, yani baada ya salatu al-isha, aidha unasoma dua hii alafu ndo unakwenda kulala. Kama ukiona baada ya isha hauendi kulala muda huo, basi tulia kwanza mpaka ufike ule muda maalumu wa wewe sasa kwenda kulala. Muda huo sasa ndio utazisoma hizi sura zote mara 21, alafu kisha utasoma dua hii Allahumma ja'alli farajan wa makharajan min amri. Utasoma dua hiyo. Hii dua utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara saba tu, mara saba. Na kisha baada ya hapo lala. Usiku Mwenyezi Mungu atakuletea mjumbe au atakuletea ndoto ya kukuelekeza shida zako uzitatue vipi. Yani usiku, yani ni siku hiyo hiyo moja, sio kesho wala kesho kutwa, siku hiyo hiyo ukisoma lala, alafu Allah atakupa ndoto. Tena hakikisha unalala mapema, usilale saa 6, saa 7, la, soma mapema hata saa 3, saa 2:30, saa 3 ushamaliza kuswali isha, alafu nenda kalale. Alafu kisha baada ya hapo Mungu atakuletea mtu, mjumbe katika ndoto, kiumbe ambaye atakayekuja kukueleza shida zako utazimaliza vipi. Hiyo ndiyo taarifa ninayokupa.
Lakini nakwambia hivyo kwa sababu gani? Hebu twende tukatazame walioifanya dua hii walipata mafanikio gani? Twende tukawatazame. Alitokea mtu mmoja ambaye mtu huyu alichukua dua hii kwa maelekezo haya haya tuliyoyafundisha. Alisoma salatu subhi, alafu kisha akasoma baada ya isha akalala. Huyu mtu siku hiyo ya kwanza alivyoisoma hii dua, ama kwa hakika hakuota kitu chochote. Akaamka asubuhi hakupata ndoto yoyote, hakukata tamaa. Siku inayofuata akaisoma tena. Alivyosoma siku ya pili hakupata tena ndoto yoyote. Siku ya tatu akasoma tena. Alivyosoma siku ya tatu akaamka asubuhi hakuona chochote, hakukata tamaa, akaisoma tena. Manake hii huwa inasomwa kwa muda wa siku 7. Kama haujaona chochote, endelea hivyo hivyo mpaka muda wa siku 7. Ndani ya siku 7, haiwezi kutimia siku 7, lazima upate ripoti. Ilipofika siku ya nne, basi huyu mtu akaona, ni mmoja kati ya wanawachuoni, akasema faraaitu fil manami, ile siku ya nne wakati nimelala niliona usingizini katika ndoto, arrajulu yaqulu, kuna mtu katokea ananiambia, khalasuka ya khalasuk khalasuk, mambo yako yamekwisha, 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 yamekwisha kamilika mambo yako. Lakini ala man khalasuka ala yadi Ali ibn Ibrahim, mambo yako yanakwenda kuishia katika mikono ya Ali ibn Ibrahim. Basi akajiuliza, huyu Ali ibn Ibrahim ni nani? Ghafla akashtuka kutoka usingizini. Aliposhtuka kutoka usingizini, akawa anajiuliza Ali ibn Ibrahim ni nani? Manake akawa anajua kabisa hii ni taarifa naambiwa niende kwa Ali ibn Ibrahim akanitibie, pengine akanitatulie matatizo yangu, shida zangu hizi. Shida yoyote omba, fanya kisomo hichi kwa shida yoyote uliokuwa nayo utapata majawabu. Basi alichokifanya huyu bwana akawa haelewi, akakaa siku ya kwanza. Siku ya pili anasema ghafla akajiwa na mtu. Huyu mtu akamwambia qad kufilta bima alaika. Huyu mtu anamwambia, kisha akamwambia nifuate, mambo yako yashakamilika, yametimia, nifuate. Allahumma salli wa sallim alayhi. Basi huyu bwana akamfuata. Alipomfuata ghafla akamfikisha sehemu. Alipomfikisha sehemu akamshika kichwa, akasema maneno machache, kisha akampuliza, alafu akamwambia mimi ndio Ali ibn Ibrahim, nenda. Yule bwana alipoondoka, Allahu akbar, kila alichokuwa anakikusudia kilikwenda sawa. Alikuwa na maradhi alipona, na alikuwa na shida zake za riziki zilikuja, alikuwa na biashara zake zilikuwa haziendi vizuri, biashara zake zilifunguka, alipata pesa mpaka katajirika huyu mwana wa chuoni. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya dua hii tu, khalas. Lakini hebu twende tukamwangalie mtu wa pili ambaye yeye alikuwa anaitwa Unaisi, naye anaelezea, naye alitumia njia hii. Anasema fa'altu awwala laylan hakadha, jambo hili mimi nililifanya siku ya kwanza tu, siku hiyo hiyo nikapata majibu. Anasema wakati nimeisoma dua hii asubuhi, alafu kisha nikaja nikaisoma usiku nikalala.
Anasema faata ithnaini, walinitokea watu wawili, lakini mimi nilisoma dua hii nikiwa ni kama mgonjwa, namuomba Mungu aniponye maradhi yangu. Anasema wakanitokea watu wawili, kisha fajalasa ahaduhuma inda raasi, mmoja kati ya wawili hao akakaa upande wa kichwa changu na mmoja akawa katika sehemu za miguu yangu. Wapo mimi nimelala, mmoja yuko kichwani kwangu, mmoja miguuni kwangu. Kisha mmoja kati ya wao akamwelekeza mwenzake, akamwambia, Jisu, anza kumfutafuta. Yule mwenzake akatoa kitambaa akaanza kumfutafuta, yani wanamsafisha. Wakamfuta kutoka kichwani mpaka miguuni, kutoka miguuni mpaka kichwani. Ndio hapo anasema falamasa jasadi kullu, wakaufuta mwili wangu wote kwa pamoja. Lakini falamma ntaha ila maudhi'i ra'si, walipokuwa wanakaribia kunifikia katika sehemu ya kichwa changu, wakati wanaendelea kunifuta, basi qala, yule bwana akanigusagusa sehemu ya kichwa changu katika eneo fulani katika kichwa, kisha akasema, sehemu hii uende ukafanyiwe hijama. Tena ananigusa sehemu yenyewe kabisa, ananiambia hapa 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 pakariri, uende ukamtafute mtu akufanyie hijama. Khalas, hivyo tu. Kisha anasema nikashtuka kutoka usingizini. Niliposhtuka kutoka usingizini, fajiri imekwishafika, nikaswali. Baada ya hapo nikakumbuka ile ndoto, nikamtafuta mtu wa kunifanyia hijama pale karibu na shingo yangu. Anasema nilipofanyiwa tu hijama pale pale, siku ile ile sikuumwa tena, nikawa na afya bora, nikawa niko vizuri, niko safi, niko salama. Changamoto yangu ilikuwa ni maradhi, na Allah akanifungulia riziki zangu na maisha yangu yaliendelea kuwa mazuri kabisa. Sasa hawa ni wanawachuoni walioifanya hii kazi na ikawapa matunda na matumaini mazuri. Vipi kati yangu mimi na wewe tunashindwa kuifanya dua hii? Wallahi wa billahi, mimi binafsi siku ya leo nimekusudia na nimetia nia ya kuifanya hii dua. Maana sio vitu tunakufundisheni alafu sisi wenyewe hatuvifanyi. Mimi binafsi wallahi nakusudia leo nakusudia kwenda kuifanya hii dua leo. Tarehe ngapi leo? Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2025 ya leo. Nimekusudia nikilala usiku leo naifanya dua hii, kwa sababu asubuhi nimekwisha fanya na usiku ndo nakusudia kwenda kumalizia, na inshallah nitaiendeleza kwa muda wa siku 7, na mimi nitamwambia Mungu matatizo yangu ninayoyakusudia ili Allah anitakase insha Allah. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Nendeni mkaifanyie kazi dua hii na visomo hivi, mtaona majibu na majawabu yake. Mwisho kabisa ni kuombe wewe ambaye hauja subscribe usiache kusubscribe, kushare ili na wenzako wapate kujifunza katika madrasa yetu hii. Na mwisho zaidi, tunazo zile kombe pamoja na fusho zetu za kukuondoshea nuksi na mikosi. Tumeziandaa special kwa anayezitaka, naomba atuone kupitia nambari zetu za simu unazoziona mbele ya skrini yako hapo hapo chini, maandishi ya njano. Hizo ndizo namba zetu, zinapatikana kwa njia ya WhatsApp na njia ya kawaida. Na mwisho kabisa, ombi letu ni kwamba kwa yoyote mwenye kuweza kutuletea kamera, tunatamani sana tupate kamera ya kurekodia. Inshallah tunaomba muhisani, mdau yoyote aweze kutuletea kamera, na inshallah na sisi tutamuombea dua. Hii kwake itakuwa ni swadaka kwetu, Na wallahi na sisi tutampa sadaka ya kumwombea dua insha Allah. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.